Hello mwana Dienacademy, habari popote pale ulipo. Karibu tena kwenye makala hii ya kuweza kuelimisha sana ambapo tutaenda kuangazia kuhusu mabadiliko na ukuaji wa internet. Imeandaliwa na kuelezewa au kusimuliwa kwako na mimi Anthony Mlelwa, ama wengi wanapenda kuniita Chris Magno. Tega sikio uweze kupata na kuelewa zaidi ni namna gani internet imekuwa ikibadilika kutokana na ukuaji wa teknolojia. Na kipindi cha nyuma kidogo, internet access ilikuwa kama vile ni maktaba, yani ilikuwa na webs ambazo ziko static, na hii tunaitem kama ni internet kizazi cha kwanza ama watu wanavyoita kitaalamu kama web 1, na the main access ya service ya kipindi kile kwa internet kizazi cha kwanza au web 1.0 ilikuwa ni read only, yani ilikuwa una uwezo wa kusoma tu taarifa, lakini ilikuwa hauna uwezo wa kufanya chochote. Unaweza ukatembelea sites tofauti tofauti, kulikuwa hakuna mambo ya user profile, mambo ya social networks, kulikuwa hakuna real time conversation, labda mimi naweza nikakutumia we chat na ukanijibu muda huo. Kwa hiyo ilikuwa inatupatia tu taarifa, lakini haikutuletea ile engo ya kuweza kutuunganisha. Hiyo ndio ilikuwa internet kizazi cha kwanza, kwa ufupi alimaarufu kama web 1.0. Hivyo basi tunaweza tukasema kizazi cha kwanza cha internet kilikuwa ni zaidi kwa ajili ya kutoa taarifa, lakini hakikuwa interactive to the point kwamba labda pengine naweza nikaona kitu nikahitaji kuweza kucomment au kuwasiliana na wewe ambaye umeweza kuprovide hizo sources za information na nini, ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. So it was read only na it was based on information na haikuwa interactive. That is generation ya kwanza ya internet almaarufu kama web 1. Tukija kwenye kizazi cha pili cha internet almaarufu kama web 2, ambayo imekuja kuwa maarufu zaidi katikati ya miaka 2000, ambapo sasa hii internet ya kizazi cha pili ikoje? Bila shaka umekuwa ukikutana na platform tofauti tofauti katika kizazi hiki cha internet, ambapo unakutana na vitu ambavyo vinakusaidia wewe kuweza kushare mawazo yako, lakini pia uka comment na connect na mawazo ya mtu mwingine kupitia hizo platform ambazo zinatumia internet access. Kwa mfano Facebook, YouTube, Instagram, X. Ziko platform nyingi sana ambazo kwa namna moja nyingine unakuta users wana uwezo wa kushare content, waka comment, waka interact na kadhalika. Hii sasa ndo tunaita internet kizazi cha pili ambacho almaarufu tunaita ni web 2, ambapo sasa internet ilikuja kama kitu fulani cha kuleta maisha katika upande wa social media. Yani socialization sasa haikuwa lazima tuwe na physical contact, ilikuwa ni kupitia internet access, kupitia blogs, kwa mambo ya video platforms. Kwa hiyo ikawa sasa hausomi tu peke yake, kumbe ukaona uwezo wa kusoma, lakini pia na wewe ukaandika mawazo yako kutokana na point of interaction ambayo inakuwepo, kama ni content ya video au ni maandishi tu peke yake na kadhalika. Kwa hiyo Web 2 access ilitoa uwezekano kwa platform kama Facebook, YouTube na Instagram pamoja na nyingine nyingi ambazo zilikuja kwa ajili ya kuweza kuunganisha zaidi. Lakini kitu kimoja ambacho unaweza ukaona katika ulimwengu wa internet kizazi cha pili ni kwamba wao ndo walikuwa na umiliki wa online identity, content pamoja na data zako zote, kwa sababu wao walikuwa, kwa mfano ikitokea leo YouTube ikazima isifanye kazi, maanake content zote ambazo tulikuwa tumezifanya kupitia YouTube hauwezi kuzipata sehemu yoyote, maana kwamba unakuwa hauna umiliki wa zile content. That is the meaning of tulikuwa na uwezo wa kusoma na kuandika, lakini ownership ya content ambayo tunazifanya kupitia kwenye hizo platform ambazo zimejengwa katika ulimwengu wa web 2, mfano ikiwa ni Facebook, Instagram pamoja na YouTube, zilikuwa hazina umiliki wetu sisi. That is internet web 2 ama internet kizazi cha pili. Hivyo tunaweza tukaweka kama conclusion ya kusema kwamba web 1 ilikuwa is all about read only, kwa hiyo ilikuwa ni kama informational era, yani kwamba ilikuwa ni kupokea taarifa tu, lakini tunasema web 2 ni kama the social web, yani ilikuwa ni kizazi cha internet ambacho kilikuwa kimeleta interaction zaidi, kwamba si tu kusoma, lakini pia hata wewe unaweza ukaandika. Ukuaji wa teknolojia umekuwa ukiangazia kwenye vitu kadhaa ambavyo vimekuwa vikipewa kipaumbele zaidi. Kwa mfano, ukiangalia sehemu kubwa ya usalama pamoja na decentralization, yani kuto kutegemea mtu mmoja kwenye maamuzi katika project fulani, imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinachukuliwa maanani sana, na ndio maana teknolojia ya blockchain ilipokuja imeweza kuintegrate pamoja na sekta tofauti tofauti.
Na mojawapo kati ya sekta ambayo imeweza kutumia blockchain katika maboresho yake ni sekta ya internet. Sasa blockchain ilivyokuja kuwa integrated na internet, ndo tukapata internet kizazi cha tatu ambacho ndo internet ya saizi inayopiganiwa na ndo internet ya future, yani web 3.0. Na web 3.0 au kizazi cha tatu cha internet ni namna mpya ya internet ambayo blockchain imebadilisha sehemu kubwa sana ya sheria za namna ambavyo inatakiwa to access services tofauti tofauti. Unaona kwenye web 3.0 si tu kwamba una uwezo wa kusoma na kuandika, lakini pia unakuwa na umiliki wa sehemu ya kile ambacho kinaweza kuwa portrayed kwenye community na kikawa interacted with. Blockchain inafanya uwezekano wa kuown intellectual properties. Ne? Kwa mfano tunasema digital assets. Mfano tunaposema intellectual properties ni zile mali ambazo hazishikiki, nyimbo, contents, maandishi, labda una statement fulani ambayo iko vizuri na kadhalika. Kwa hiyo hivi vitu viko possible kumilikiwa only if there is existence of blockchain. Kwa hiyo blockchain inafanya rahisi na kuwezekana kumiliki asset za kidigitali, kuwa na control na data zako, lakini pia kuinteract bila kuhitaji sehemu ya tatu au tunasema third party. Watu wengi sana wamekuwa wakichanganya access ya service na product za blockchain. Tukizungumzia product ambazo zinatokana na blockchain ndio utazungumzia kwa mfano blockchain ikiwa applied katika mfumo wa fedha tunapata cryptocurrencies, ikiwa applied katika mfumo wa internet tunapata web 3.0. Kwa hiyo web 3.0 unaweza kusema ni decentralized web, unaona. Kwa hiyo na mtu mwingine anaweza kaja akasema kwamba kuna crypto za web 2, web 3, hiyo ni that is wrong, hamna kitu kama hicho. It's only kuna wallets ambazo zina operate katika mfumo wa web 3, kwamba kwa mfano crypto wallets unaweza kusema kuna web 3 wallet, web 2 wallets. Kwa mfano Binance it's a web 2 kwa sababu ina counterpart ya ownership kati ya mimi pamoja mteja na wamiliki. Lakini ukienda kwenye wallets, kwa mfano Trust Wallet, ile ni web 3 kwa sababu inakupatia wewe direct access ya asset zako bila kumtegemea owner aliye create ile platform. Lakini hii haimaanishi kwamba hizi web 3 access zinakuwa zinafanya hiyo platform isiwe na watu ambao wameinitiate au wameengineer. No, access ya service ndo inakuwa web 3, lakini that does not change the fact kwamba innovation au invention imefanyika na mtu, na kuna watu lazima wa play part kuhakikisha kwamba wana develop hiyo platform iweze kuwa na matumizi zaidi muda unavyozidi kwenda. Mtu anaweza kaanza kufikiri ni namna gani hizi platform zimeweza kuwa transformed, access yake ya internet ikawa kizazi cha tatu ambacho kina blockchain. Unashangaa mtu ana kitu kinaitwa NFT, non fungible tokens, anatengeneza pale ambapo unakuta NFT inakuwa ni representation ya kitu fulani. Unaweza ukatengeneza labda content yako alafu ukai integrate kwenye NFT. Ile NFT ndio ikawa ina present ile content yako, whether ni maandishi, ni wimbo, ni content ya namna yote ile. Mtu anatumia decentralized application, kwa mfano Trust Wallet. Una mtu anatuma crypto kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine bila kutumia access ya bank. Hiyo yote inawezekana tu kwa sababu ya ile tunasema structure, foundation ambayo imewekwa na blockchain. Kwa hiyo nilivyokuwa nasema kwamba mtu anakuwa hayuko sahihi kusema kwamba kuna crypto za web 2 na web 1 kwa sababu crypto ni product ya blockchain. The same applied web 3 ni product ya blockchain as well. Kwa hiyo blockchain ina act kama engine behind web 3 access. Na ndio maana ni decentralized ledger ambayo inafanya miamala iwezekane, iwe ya wazi, ya kutuma kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Mtu anaweza kamiliki digital art, kwa ndio hiyo mambo ya NFT, mtu akamiliki picha ya mtandaoni, mtu akamiliki comment, mtu akamiliki statement video kupitia NFT. Lakini mtu anaweza kafanya malipo moja kwa moja kupitia cryptocurrency, lakini pia matumizi ya decentralized applications, kwa mfano Trust Wallet ndio nimeitumia kama mfano mkubwa zaidi, that ambayo inakupatia control ya moja kwa moja ya mambo ya digital identity, which is very good. Although kuna some of the platforms zinatumia hybrid system kwamba inakuwa na service ambazo ni web 2, ni web 3, lakini ina access ambayo pia ime include web 2 ndani yake. Kwa hiyo inakuwa na web 2 na web 3 at once, kwa hiyo tunaitaga ni hybrid.
Hivyo kutoka kwenye summary ya makala hii tuliangalia Web 1 ilikuwa inatoa access ya information, yani read only. Web 2 ikatoa interaction, yani social access, kwamba you can write at the same time you can read at the same time you can write. Lakini kwenye kizazi cha tatu cha internet, manake kuna kitu kimeongezeka hapa ambayo imeitwa ni ownership pamoja na control. Tukisema ownership pamoja na control, kwa maana kwamba leo hii mimi naweza nikaandika content yangu au comment yangu, video yangu, lakini nikaitengeneza katika mfumo wa NFT. Halafu nikaamua kwenda kuiproject katika platform ambayo ina support mfumo wangu wa kutoa wa ku release content zangu kupitia NFT yangu. Kwa hiyo ina maana leo hii ikitokea ile platform imezimwa, haimaanishi wanakuwa wameondoka na NFT yangu ambayo imebeba labda statement fulani, comment fulani au video fulani. Kwa hiyo naweza nikaenda nikaiproject tena kwenye platform nyingine. Kwa hiyo tunakuwa hatuna control over my property. Nimetengeneza labda comment yangu imetrend na itengeneza katika NFT. Mtu mwingine hawezi kuiandika wala kuirudia akisema ndo original, kwa sababu original itakuwa inaonekana kabisa hii ilitengenezwa na fulani. Hata kama ikifutwa pale, still naweza nikaenda nikaiproject, na blockchain inakuwa ina transparent data na ledger kuonesha kwamba hii ilitengenezwa na nani au iliandikwa na nani kwa mara ya kwanza na inamilikiwa na nani. Hata kama nikiamua kuiuza pia itaendelea kuonekana kwamba owner wa kwanza ni mimi, lakini imeenda kuuzwa kwa fulani kama owner wa pili. Hiyo ndo namna ambavyo Web3 imeweza kuwa improved with the existence of blockchain. Tuseme internet au web imekuwa improved with the existence ya blockchain kuleta kitu kinaitwa Web3 ambacho kimepromote ownership. So now you can read, you can write, lakini you can own and control your content. Tunaweza tukasema Web3, kwenye Web3 ni kwamba internet inakuwa halisi sasa kwenye engo ya decentralization na transparent, kwa sababu blockchain inaturuhusu sisi kuweza kujenga ulimwengu ambao watu au corporate fulani inakuwa in control. Wewe ndo unakuwa ni mmiliki wa maisha yako ya kidijitali na wewe ndo unakuwa unaya control na kuamua nini kifanyike. Ukiamua mimi content yangu sitaki ikae sehemu fulani, manake haiwezi kukaa kwa sababu umeshaitengeneza katika mfumo wa NFT na wewe ndo unaweza ukaicontrol wapi ionekane na wapi isionekane. Platform fulani ikizimwa haimaanishi wewe content zako huwezi kuzipata tena. Hata kama ulikuwa na hard disk imepotea, still unakuwa na access kwa sababu unakuwa na ownership ya digital au intellectual property kwa kutumia access ambayo blockchain imeweza kutoa. This is very very amazing, ladies and gentlemen. Hivyo basi tukiwa tunaenda mwishoni mwa makala yetu, tunaweza tuka conclude kwa kusema kwamba internet kizazi cha kwanza ama Web 1 kilitupatia taarifa, access ya information, lakini kizazi cha pili cha internet kikatupatia interaction, watu tunaweza tukawasiliana, tukashare mawazo yetu bila kuhitaji physical contact. Lakini kizazi cha tatu cha internet kwa power ambayo blockchain imekuja kuleta, basi imetupatia ownership. Lakini imetupatia ownership, haijatuacha kupata taarifa, haijaacha kipengele cha sisi kuweza kuinteract, ila tu imeweza kuongeza kipengele cha ownership. Tumefika mwisho wa makala yetu ambapo tumejaribu kuelezea kwa ufupi sana kuhusu ukuaji na mabadiliko ya internet kuanzia kizazi cha kwanza cha internet yani Web 1 mpaka kizazi kilichopo na kinachoendelea ambacho ni kizazi cha tatu yani Web 3. Kwa hiyo usahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata update kama hizi ili uweze kujua ni namna gani dunia inaenda. Lakini niwakumbushe tu makala zote hizi pamoja na vipindi mbalimbali kutoka Dienacademy vinapewa nguvu na wallet ya inkryptus. Ni moja kati ya wallet bora kabisa ambao kwa namna moja au nyingine itakusaidia wewe kuweza kutunza sarafu zako na kujenga portfolio yako ukiwa na services nyingi sana kama kubuy na kuhold, kuswap, lakini pia bila kusahau DeFi services yani yield farming pamoja na staking ambazo zinaweza kukusaidia kupata passive income kutokana na sarafu ambazo unazimiliki. Asante sana, ulikuwa na mimi Anthony Mlelwa, wengi wananiita Trace Magno. Tukutane tena wakati mwingine katika vipindi tofauti tofauti ambavyo sisi kama Dienacademy tunakuwa tunavideliver nyinyi kwenu wana Academy. Asante sana na Mungu awabariki.